Mimi kwa jina naitwa Mawazo Eliasi. Nimezaliwa hapa Hongwa. Jina maarufu wana Hongwa walikuwa wananijua Yegela. Mimi kero langu, ndugu waheshimiwa, tarehe za nyuma, wiki iliyopita nilipatwa taarifa mbufu, lakini taarifa zenyewe za kwamba tumewekewa mabango kwenye maeneo yetu ya kwamba hili eneo limeshikiliwa kwa niaba ya si ametozwa faini, si kurudisha faini. Sijaelewa pale, nimejaribu kutafuta ukweli nikashindwa kuelewa. Kwa kuwa leo hapa viongozi wote wapo, maeneo yetu ya mbuga yamewekewa mabango ya kwamba yamekamatwa na baraza la ardhi la wilaya ya kwamba Shija Misana anadaiwa kulipa fidia.
Mimi kwa jina naitwa ni Bundala Gorobana Honoli, mkaaji wa hapa Hongwa. Kero yangu ni wafugaji lambo lao kunyang'anywa na wapanda daraja. Kwa hiyo kero imezidi na imekeri katika vichwa vya watu, hata kwenye uongozi inatusumbua sana.
Mgogoro huu ni mkubwa sana. Tumefikia wananchi kuvamiwa usiku, anakamatwa mwanamke anapelekwa kituoni kwenda kuwekwa ndani. Lakini ukiangalia chanzo chake ni huu mgogoro. Mpaka watu wamefikia hatua ya kuwaogopa huu ukoo. Huu ukoo unausumbua sana hiki kijiji, una usumbufu mkubwa mno. Wamekuwa na tabia za kila aina. Naomba mnilinde sana. Wanaweza kufungua mifugo usiku wakaenda kushambulia mashamba ya watu. Hao hao watu. Kwa huu ugeni mlionao, naomba kabisa hili swala mlifanyie kazi, kwa sababu tunaishi kwa wasiwasi juu ya hili swala, wakati swala linaeleweka kabisa.
Yaani mtu mmoja anatawala kijiji, anatawala kata, mtu mmoja angonama na kesi. Maana yake hapa napo, mheshimiwa mtendaji wetu, inabidi mkae vizuri. Ninasema hili kwa sababu ninaitazama kamati ya ulinzi na usalama kwenye migogoro ya ardhi Tanzania nzima. Kwenye migogoro yoyote ya kiusalama pale ambapo panavunjika amani, kamati ya ulinzi na usalama ya kata au kijiji ni kubwa sana. Ahena hakireshindikana ki. Mheshimiwa diwani upo? Mheshimiwa diwani upo? Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata ni mtendaji wa kata. Tunaomba mtendaji uje hapa. Njoo hapa. Mwenye serikali ndio niko hapa. Sio kwa hamayo. CCM oye! Vijana mpo? Vijana mpo? Naomba niwafundishe, maana kesho nyinyi ndio viongozi. Na inawezekana baadaye tukakuchagua na wewe hujui cha kufanya. Na nyinyi kina mama mko hapa, naomba nitoe darasa ili mjifunze kitu gani mnashindwa hapa Hongwa. Huyu mama hapa kwenye swala la usalama kwenye eneo hili ni mlinzi wa amani. Mlinzi wa nini? Mlinzi wa nini? Na kama amani inapotea hapa, ina maana shida ipo. Huyu wajumbe wake wote wapo, wale wa kamati ya ulinzi. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, njoni hapa. Ya kata, njoni hapa. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, njoni hapa kwa katibu wenu, kwa mwenyekiti wenu. Wenye viti wa vijiji zoja. Wenye viti wa vijiji hapa ni kijiji kimoja. Haya, mtemi wa sungusungu aje hapa. Mtemi wa sungusungu njoo hapa. Geraka baba. Nataka niwaonyeshe namna ya kufanya kazi. Mimi nimewahi kuwa polisi miaka 30. Unidanganyi kwenye jambo hili. Olobona leke jiji lele yomba, ina maana kuna sehemu hapafanyiki vizuri. Mmeachia uhuru wa manyani. Wananchi wanatakiwa watulie, wafanye kazi ya maendeleo, Sio waendelee kuhangaika. Unahangaishwa na mtu mmoja kwa sababu gani? Serikali haipo. Hapa pembeni anatakiwa awepo polisi wa kata hii. Polisi kata wako ni nani mama? Hapa anatakiwa awepo polisi hapa. Hapa awepo mtemi wa sungusungu na katibu wake. Kama na mgambo yupo, mwanamgambo yuko wapi wa kata? Mwanamgambo wa kata njoo. Nani mwingine mjumbe wako kamati ya ulinzi? Wako wapi hapa? Haya, yani hapa mimi natoa darasa, usipate taabu. Inapofika kwenye migogoro ya namna hii, hivi kweli asubuhi unaweza ukaenda kupiga mnada jaruba la mtu asubuhi ukalala kwako kweli? Okolala. Okolala. Ah, kina mama utalala kweli? Unaweza ukauza hili shamba la mtu hapa kijijini ukaendelea kuishi hapo unacheka? Si unahatarisha maisha, unahatarisha nini? Ndio maana tunajaribu sana kutumia kamati za ulinzi na usalama. Zipo kamati za usuluhishi wa ardhi, lakini mnapoona jambo limekuwa gumu, kamati ya ulinzi na usalama ya kata lazima ingie. Sasa hapa ili ufanikiwe jambo hili, mtendaji, lazima uite watu wengine, asiwe msungusungu peke yake. Maana huyu sungusungu kazi yake yeye, adhabu yake ni faini na olokoko kendeka hapo shane, si ndio jamani? Lakini wapo watu wengine wa muhimu sana kwenye hii, na nadhani hamwatumii. Mchungaji njoo hapa. Mchungaji. Mchungaji njoo. Shehe njoo. CCM oye! Kamati ya ulinzi na usalama, pale ambapo amani inavunjika kwenye kijiji, mnaona kabisa baraza la usuluhishi linashindikana, mtendaji wa kata unayo kazi ya kuhakikisha polisi kata wako hapa, wenye viti wako hapo, mashehe hapa, wachungaji unawaita hapa, wazee maarufu, wale wazee wasiopendelea, walionyoka kule kababu pende pende. Maana wapo wazee wengine wanahongwa tu. Wale wazee unaingiza pale, mnakuwa kama 9 hivi, halafu wewe unakaa pale unaanza kuhakikisha sasa hawa watu wanakaa sawa. Na ni maana yake hii timu jamani inaweza ikashindwa kumaliza mgogoro. Ango botu mabenaba. Maana yake neno la Mungu lipo, neno la Mungu, kijiji kipo, kijiji, sheria zipo, sheria. Halafu mamlaka ya kimila ipo, mamlaka ya kimila. Halafu neno la Mungu tena, neno la nini? Halafu ole mnodo wangu nene na alema kunene take nehe. Si umebeba laana jamani? Huo mgogoro si umeisha? Unakuwa umeisha. Unakuwa umeisha. Kwa hiyo hapa mtendaji, badilika, nenda kwenye utaalamu zaidi wa kutatua migogoro, ili wale wa kule halmashauri, wa bunge, mkurugenzi, sijui nani, washughulike swala la kutuletea barabara, sio ile migogoro ya humu ndani. Mwenyekiti wangu wa chama wa kata upo? Umeelewa? Niombe mkakae. Wapigieni makofi kwa kuwa wavumilivu na mimi. Ndugu zangu, naomba niseme lifuatalo pia. Migogoro iliyoko hapa, mbunge amesema, sisi leo hatujaja kuamua. Ndio maana tumeachia hatua zile za kisheria ziendelee. Tumesema serikali walete wataalamu wao ili tufuatilie mienendo ya huko, na baadaye mambo yatakwenda vizuri, na wala msichanganyikiwe, na wala halipo shamba la mtu litakalouzwa. Mnauzaje shamba la mtu? Halafu iweje? Iweje? Kwa hasara gani? Lakini niwatoe tena, niwaambie ndugu zangu wana Hongwa, Gese na Mboje, nani aliwahi kututengenezea maji? Nani aliwahi kutengeneza maji ya kwake tukaanza kunywa? Ya kwako, sio ya Mungu. Na kwa hiyo sasa hapa lazima tutoe elimu kwa watu wetu.
Ukiona kijana ule nsomba uleka wewe unakwenda kuvunja tuta, maji yatoke yaende, wala watu wasitumie, wanyama wa Mungu wasitumie, watu wa Mungu wasitumie, maana yake we umebeba laana. Umebeba nini? Umebeba laana. Yapo mambo ambayo hutakiwi kufanya kijana, utapata laana, utamaliza vibaya uzeeni. Wanasema uhuru bila mipaka ni wenda wazimu. Uhuru bila mipaka ni nini? Wenda wazimu. Uhuru wetu lazima tuutumie kuhakikisha tunaleta amani na furaha kwenye vijiji. Na ukiona mtu yeye kila akiguswa ni mahakamani, na hapa nimeambiwa mko hivyo. Kulikuwa na mkuu wa wilaya mmoja, Mheshimiwa DC, alikuwepo mwaka 94, alikuwa anaitwa Halinga. Alisema watu wasiosoma ni chakula cha wasomi. Nilikuwa najiulizaga alisemaje hili? Sasa hivi ndo nimeshajua. Nenda kamfuatilie huyu anayeshinda na honga, mara polisi, mara wapi, mara wapi, uangalie amepata faida gani kwa mpaka sasa. Ehaha we na makoye wikola nokola dola alaga kwa sababu ya madeni, kuuza hiki, fanya hivi, mwisho wake unakuwa masikini. Kumbe unatakiwa uafikiane na wenzio, wana kijiji wenzio. Hapa ndio mlishachagua kuwa mahala patakatifu pa ukanyie, pawe patakatifu kweli, pa kupumzika, pa kupokelewa sehemu yoyote. Eha yene nimeambiwa mwingine akipita hapa wote wanatoa macho, lyabita lyabita. Sasa yabile ndimuno bano. Kwani ombe vijana wangu, hata wale vijana wenyewe kwenye ile familia, sio kosa lao, sio kosa lao. Kosa lao, kosa ni letu sisi wengine. Ongono mjile mongwija zile kuni zile za moshi makwiga amanala galimo ng'unumu. Kazi yenu ni kuchonganisha. Kazi yenu ni kuchonganisha kwenye vikao ili mpate kunywa pombe, ili muweze kukaa kwenye kahawa, ili muweze kufanya hivi. Niombe wale ambao ni kuni na wengine mewataja hata mheshimiwa mbunge, kwa sababu kwenye ile kesi mara huyu ashinde, huyu akate rufaa, huyu akate rufaa, huyu ashinde, huyu ashinde, huyu akate rufaa. Sasa owamana hena honani nani? Halafu kwa bahati mbaya niwaambie, mimi nimefanya kazi polisi miaka 35. Kule mahakamani we polisi hawapatanishi hata siku hii. Hata siku hii. Olo wena masala, olo twituma tole babele, tobilinga banamala, tokabane hasara, ne faida, tomala biashara, toja kuilema, tosaba, tozenga, totola. Nipigeni makofi kwa kuambia ukweli.